Ama alyaumu, ama siku ya leo tunataka tuwaeleze vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kisa ambacho kimetokea sio kwenye zama za masahaba. Maana watu ukishawaambia kisa cha masahaba nakwambia hao walikuwa masahaba she, au Mungu aliwachagua bwana, au sio mimi na wewe. Ukisema kisa cha mitume, she, hao walikuwa mitume. Ukitoa kisa cha maimamu sema maimamu shekhe wale Allah aliwachagua. Tunazungumzia kisa ambacho kimetokea zama zetu hizi na katika mwaka wetu huu, yani kikusudia huu mwaka huu wa kizungu, mwaka wetu huu. Mimi sitataja nchi gani na sehemu gani na wapi kimemtokea dada huyo. Huyo dada alikuwepo akifanya kazi za ndani, kaenda kutafuta maisha kwa ajili ya kujikidhi mahitaji yake. Alikuwa ni mfanyakazi wa ndani katika nyumba ya hao mabwana. Katoka nyumbani kwake kiguu mosi kiguu pili kwenda kufanya kazi hizo za ndani. Huyu dada ni mtu mwenye familia na watoto, kaenda kutafuta riziki. Mtihani Allah alimpa kuanzia baba mama mwenye nyumba alikuwa ni mwanga na watoto wake wote walikuwa ni wachawi. Allahu akbar. Na kitendo walitaka kumfanya huyu dada, walitaka kumfanya kama msukule taila fulani, asiombe mshahara, akiambiwa hamna kwenda kwenu asiende, yeye awe pale kama mtumishi tu miaka yote awe pale. Kwa kweli maisha yalikwenda, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yule dada aliumwa sana, alikuwa akiumwa sana tena sana. Cha ajabu yule mama wa pale alikuwa akienda kumuangia usiku, lakini alikopo akimuota usingizini mara kwa mara. Na ndo hapa tunakuja kusema sio kila ndoto ukiona unaota kuona ni upuuzi na upumbavu ukachukulia ni ndoto ya kishetani. Kuna baadhi ya ru'ya, baadhi ya ndoto ni kweli, na ndio maana ndoto za mitume zilikuwa kwao kama ni wahai. Hata Nabii Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanawe hakuletewa wahai na Jibril, alimuona katika ndoto mtoto wake, alimwambia ya bunayya, ewe kitoto changu, inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara. Mimi nimeona katika usingizi na kuchinja wewe mwanangu. Kutokana na ndoto hii unasemaje wewe mtoto wangu? Mtoto alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ikhlasi ya kweli. Ingekuwa mimi na wewe leo sema wewe baba wewe, hizo bange zako za chooni hizo sio sawa hizo. Wewe umenyota mimi unanichinja kwa ajili ya Mungu, sio kweli. Hakuna dini ya hivyo, hakuna. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala watoto hawa waja wema aliwapa imani na aliwapa unyenyekevu na ucha Mungu. Nabii Ismaili alisema if'al ma tu'mar, kile ulichoamrishwa katika ndoto basi kifanye hicho hicho. Mimi utaniona ni mwenye kusubiri, satajiduni insha Allahu, utaniona mimi ni mwenye kusubiri, satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi utaniona katika watu wenye kusubiri hilo jambo la kuchinjwa. Sio makusudio yangu kuelezea masala ya kisa cha Nabii Ibrahim na mtoto wake. Nimegusia kwamba masala ya ndoto, si kila ndoto unayoiona usingizini unaipuuzia, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Huyu bibie alikuwa akiumwa sana, lakini alikuwa akisali sana, akiamka usiku sana. Kuna dua sisi tuwazielekeza katika YouTube kule. Naam, dua mbalimbali na adhkari mbalimbali. Mfano kuna adhkari tunaielekeza, adhkari hiyo mtu ikifika siku ya Ijumaa aikithirishe sana kuifanya. Moja ya adhkari hiyo salatu ala nabi. Ikthiru salatu ala nabi fi yaumil jumaa, yani kithirisheni sana kumsalia Mtume sallallahu katika siku ya Ijumaa, kwa sababu sala yako hupelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallama, halafu wewe hutajwa kwa jina fulani bin fulani kutoka sehemu fulani, ya Rasulullah, anakusalia ewe Mtume wa Allah mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu, binti huyu aliendelea kupata shida katika ile nyumba. Alichokopa kikifanya, alikopa akisoma kuna dua ambazo zilimuokoa, na hatimaye siku wale waliokopa wakimwangia walikatika mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Subhanallah. Ndugu yangu mtazamaji, tunasema haya maneno ya Allah si maneno ya mchezo.
Mtu akileta ufedhuli atachezea kweli kweli, si maneno ya kubahatisha haya. Kuna aya hizo ukizisoma kisawa sawa, mwanga akithubutu kukufata atakiona cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atamuonyesha uwepo wake. Alhayyul Qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah ambaye yuhayin kasimama daiman, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah haumchukui yeye usingizi mdogo kusinzia, wala naum, wala usingizi mkubwa halali mazima. Tumefahamiana uzuri? Allah Subhanahu wa Ta'ala Alhayyul Qayyum daiman amesimama, na laiti kama Allah angalikopa nasinzia japo kidogo tu, basi hata ili jua lingekosa mwelekeo, hata mwezi ungekosa mwelekeo, hata hii dunia ingekopa ishaharibika, hata riziki, ina maana watu, kuna baadhi ya watu wasingepata kula. Lakini hivi leo iwe itakavyokuwa, kama riziki yako ya kula zaidi ya wiki haipo, na uhai wako utakuwa haupo. Lakini utakosa leo, kesho utapata, utakosa kesho kutwa, utakosa kikubwa kidogo utapata, utakosa kingi kidogo utapata, utakosa utajiri, lakini cha kuendesha maisha utakipata. Hii kuonyesha wazi Alhayyul Qayyum, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhai daiman. Kwa ajili hiyo bibie huyu alikuwa akisoma adhkari hizi zifuatazo. Ndo nataka unitegee sikio kama muda utatosha vizuri, na wewe dumu nazo hizi. Hawa wanga na wachawi wanajitia wao wababe, lakini Jabbaru samawati wal ardhi yupo na katupa sisi njia za kuwashughulikia hawa kisawasawa. Moja alikuwa akisoma Ayati Kursi 313, alikuwa akisoma kila siku ya Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, Ayati Kursi 313 nusu saa haifiki, na kama itazidi basi ni dakika 20, na kama itazidi ndio hiyo nusu saa, lakini alifiki lisali moja. Hii ni moja ambayo akisoma akimsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama zaidi ya mara 1000, akisoma salatu ala nabi zaidi ya mara 1000. Alikuwa akisoma Suratul Fatiha 101. Hana elimu kubwa huyu dada maskini ya Mungu, alichoangalia akaona, elimu yenyewe sina, nifanyeje? Ngoja hichi ninachokijua nikisome. Na yale maelekezo tunayoelekeza kwenye darasa zetu kule YouTube akachukua akafanyia kazi. Allah akamvusha kwenye hilo balaa, na hatimaye siku alirudi kwao salama, na hatimaye wale waliokuwa wakimfanyia uhasadi walianguka mmoja baada ya mwingine. Mpiga picha wangu anasema muda umetutupa mkono. Allahu samad. Tutakuja kumalizia hizo adhkari ambazo zilizobaki. Ni adhkari zipi alikuwa akidumu nazo huyu dada wa ndani akifanya, dada wa kazi huyu alikuwa akifanya kazi kwa huyo mfanyakazi wake, kumbe ni mwanga. Hatimaye siku alikufa huyu mfanyakazi, na walio wote waliohusika Allah aliwashughulikia, aliwaondosha duniani, na yeye alimrudisha salama nyumbani kwake akiwa mzima na amani na afya tele. Usiache kufuatilia kipindi kinachofuata, tunakuja kumalizia hizo adhkari ambazo alikuwa akidumu nazo dada huyu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.